Katika Mambo ya Nyakati sura yake ya Mambo ya Nyakati ya kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 9 mpaka wa 10. First Chronicle chapter 4 verse 9 to 10. 1 Chronique chapitre 4 verset 1 et verset 9 jusqu'à 10. Hiyo ndio andiko yetu ya mwaka mzima wa 2029 na sita. Na tulisema andiko hii tunaongelea mtu anaitwa jina yake Jabez. Hakujipanga, lakini alipotoka ndani ya tumbo ya mama yake, na mama ndio akakubali kupanga mtoto, lakini wazazi, baba akakubali, familia ikakubali kwamba huyu mtoto amezaliwa aitwe jina yake nani? Jabez. Na maana ya Jabez ni kusema nimemzaa kwa uchungu, nimemzaa kwa shida, nimemzaa. Mtu anatoka kwa tumbo na aitwe jina yake mateso, shida, na watu wote wanakubaliana kwamba aitwe jina yake nani? Shida. Kwa hiyo hiyo familia, iwe upande wa baba, iwe upande wa mama, wote walikuwa wanapitia kitu inaitwa nini? Mateso na shida. Na wengi katikati yetu tumezaliwa kwa familia kama hii, tumetokana na familia kama unazaliwa unakuta upande wa baba, upande wa mama, mambo haiko vile inahitaji kuwa, na unajikuta unapangwa. Na nikwambia maisha ya mtu pia jina inachangia. Wakati wote Mungu alikuwa anakutana na mtu alimbadilisha jina. Sasa unapoitwa shida, kila unapoitwa inaumba nini? Shida, inaumba shida. Lakini Yabesi hata alizaliwa katika familia ya shida, na tukakwambia hata alizaliwa kwa familia ya shida, lakini Yabesi akafanya maombi. Yabesi hakurizika kwa sababu familia yake nzima walirizika na shida na umaskini na mateso, lakini Yabesi akafanya maombi akasema, Bwana kama utanibariki. Nikwambia, ukisikia mtu anaomba abarikiwe, hana chochote, hana kazi, hana shamba, hana nyumba. Sasa Bwana kama utanibariki, hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini akaenda pointi ya pili, hawezi kufika pointi ya pili pasipo kuanza na pointi ya kwanza. Kwanza mtu abarikiwe. Ukiwa na gari unabarikiwa, hauko tajiri. Ukiwa na nyumba unabarikiwa, hauko tajiri. Ukiwa na kaduka moja unabarikiwa, hauko tajiri. Ukijenga kanyumba kapili unabarikiwa, hauko tajiri. Na uhitaji kubadilisha mwendo. Nilikwambia sifa ya matajiri ni watu wanaajiri watu wengi kazi, ana wafanyakazi 100, wafanyakazi 300, watu wanakula kupitia yeye, watu wanasomesha kupitia yeye, watu wanalipa nyumba. Hawa ndio matajiri. Sasa nikiwa na gari mbili, nikiwa na nyumba mbili, nikiwa na duka mbili, nikiwa na plantation, napanda maembe fasi mbili tatu, siko tajiri, nimebarikiwa. Sasa anasema kama utanibariki, kwa sababu ametokana na familia maskini, hawana chochote. Lakini namba 2, na kama utapanua mipaka yangu. Nikibarikiwa ni kitu mimi mwenyewe naweza kuichunga. Naweza kuchunga kagari kangu kamoja, kagari kapili, naweza kuchunga kashamba kangu kamoja, kashamba kangu kapili, naweza kushuka duka yangu moja, duka ya pili. Lakini mtu akipanuka, ana biashara Dar es Salaam, ana biashara Arusha, ana biashara Nairobi, ana biashara Marekani. Sasa mtu anayepanuka lazima anakuwa na wafanyakazi wengi. Sasa Yabesi anaomba pointi ya kwanza kutokana na familia yake, amezaliwa kwa shida. Anaomba pointi ya kwanza, Mungu ambariki. Lakini akaona kubarikiwa haitoshi, akaomba pointi ya pili, na Mungu apanue mipaka yake. Na Biblia inasema Mungu akajibu maombi ya Yabesi. Na baada ya Yabesi kubarikiwa na mipaka yake kupanuka, Biblia inasema akapata heshima kwa ndugu zake zote. Nikwambia kama unapenda kuheshimiwa tu, barikiwa na upanuke. Ukipanuka, hata wale wakuwa na kuheshimu watafanya nini? Watakuheshimu. Na sasa tukasema wengi katikati yetu tunafanana na maisha kama hiyo. Tuko maskini, tuko na shida, tukutaka, lakini tumetokana kati ya familia ya baba na ya mama. Ni familia yenyewe haina mwelekeo, haina picha. Lakini nakwambia ukizaliwa kwa familia maskini si makosa yako.
ni makosa ya wazazi wako. Lakini ukiendelea kuwa maskini ni makosa yako binafsi, kwa sababu Yabesi alizaliwa kwa familia isiyo na picha, alizaliwa kwa familia isiyo na mwelekeo, lakini kiti kule, hakuna mtu kaa kule. Lakini Yabesi akuendelea kuishi katika maisha kama haya. Sasa tunasema nini na nini sasa ilisababisha Yabesi maisha yake itoke chini na kwenda juu? Na nakwambia Mungu kwa Biblia ametupatia ahadi 7,000, 7,000 promise, 7,000 promise. Na katika ahadi 7,000 hakuna mahali popote Biblia inasema wale wanafuata maneno ya Mungu watakuwa mikia. Biblia sasa tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa tutokapo. Yaani ninapokuwa chini, kwa hiyo maisha yangu iko kinyume na neno ya nani? Ya Mungu. Sasa nini ilisababisha maisha ya Yabesi kutoka chini na kwenda juu? Na ndio mwaka inakuja hii kanisa pamoja na washirika wa kanisa, mbingu inataka maisha yetu ifanye nini? Ipanuke. Na kupanuka ni kusema wale hawana kazi kwanza wabarikiwe wapate kazi. Namba 2, wale wako na kazi, kazi yao ifanye nini? Ipanuke na kuongezeka. Sasa nikokwambia kusudi mtu aweze kupanuka, Yabesi mambo saba. Kama tunataka kupanuka kuwa big, lazima mambo saba. Tukasema pointi ya kwanza, kupanuka ni kusema kuwa na wafanyakazi wengi, kuwa na watu wengi. Nakwambia kuongoza mbuzi ni rahisi, kuwa na ng'ombe mingi ni rahisi, lakini kuwa na watu wengi pamoja na kuendelea si rahisi, kwa sababu kila mtu ana akili yake, kila mtu. Sasa Yabesi alipopanuka ameheshimika, na bado mali inafanya nini? Inasonga mbele. Kwa hivyo hawa watu waliokuwa pamoja na Yabesi walikuwa na kitu ya pili, walikuwa pamoja na walikuwa na nini? Na umoja. Nakwambia mara mingi watu wako na uwezo ya kupatikana pamoja, lakini mara mingi watu hawana upako ya kuwa na nini? Na umoja. Na mahali pote tutapatikana pamoja bila kuwa na umoja, hatuwezi kupanuka, tutakwama. Hata tuwe na pesa, hata tuwe na vipaji, hata tuwe na nia, hata tuwe na bidii, lakini kama tutapatikana pamoja na pasipokuwa na nini? Na umoja, ni kitu haitaenda mahali. Watu nisikilize, tukikutana pamoja na umoja, tukose pesa, tukose magari, tukose kila kitu, lakini tukiwa pamoja na umoja, tuna uwezo ya kufanya anything. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri hekima itatumika. Mama mmoja wa mtoto anaweza keti hiyo kiti ile ya pale. Mama mmoja wa mtoto, ile kiti ya pale itakuwa baraka kwake, watoto wakicheza na chungulia. Dada yangu Josephine, Josephine kwenda pale, ile kiti ile, kwenda kwako ile kiti yangu. Sasa tukasema sasa kuwa pamoja na kuwa na umoja si kitu rahisi. Kwa nini? Kila mtu ana mahali alilelewa, kila mtu ana mahali alikulia. Mahali nililelewa ni tofauti na mahali nililelewa. Makuzi yangu ni tofauti na makuzi yako. Kabila yangu ni tofauti na kabila yako. Lakini tukitaka kuwa pamoja na umoja, lazima kuwe jambo kubwa kupita jambo yote. Nilikwambia Mungu mwanzo, katika kitabu ya Mwanzo, Mungu, Biblia inasema roho ya Mungu, hata Mungu na yeye haikuanzia kwetu. Katika kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema roho ya Mungu ilikuwa inatulia juu ya kilindi ya maji. Huyu Mungu hakuwa na chochote, Mungu hakuwa na watu, na Biblia inasema kila kitu ilikuwa giza. Mungu hakuwa na samaki, Mungu hakuwa na nyama, Mungu hakuwa na dhahabu, Mungu hakuwa na nchi, Mungu hakuwa na mbingu.
Na kama hakuwa na chochote hangepata heshima mbele ya mtu yoyote, kwa sababu hata mtu mwenyewe hayuko, samaki haiko, nyama haiko. Na Mungu akaona hana kitu. Kama hauna kitu hauko kitu. Lakini kitu ilimsaidia Mungu kuweza kupata kila kitu. Yesu anaomba katika maombi katika kitabu ya Yohana 17, anasema Baba, naomba hawa watu na waacha duniani, nataka waeneze neno ya Mungu duniani. Kwa hiyo wapanuke, waende Marekani, kwa sababu injili ilianzia Asia, watoke Asia waende Ulaya, waende Marekani, waende Afrika, waende Oceania, waende Australia, waende New Zealand. Lakini kusudi wafanikiwe kupanuka vile sisi tulipanuka, maombi yangu naomba wakuwe pamoja na umoja kama vile sisi tulikuwa pamoja na nini? Na umoja. Mungu hakuwa na kitu, lakini kitu ilimsaidia Mungu kuweza kupata kila kitu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikuwa pamoja na walikuwa na nini? Na umoja. Familia yote ni watakuwa pamoja, hawana umoja hawaende mahali popote. Kanisa yote watu watakuwa pamoja, bila umoja hawaende mahali popote. Sasa kuwa pamoja na umoja sio kitu rahisi. Nilikwambia watu kiisha Nuhu, baada ya Mungu kuangamiza dunia, watu walibaki nani? Wakazaana, wakazaana, wakapata sehemu tambarare, na walipoona sehemu tambarare wakapapenda, wakasema hapa tujenge hapa na tuweke mnara, tujijengee jina, tusiende mahali popote. Na Mungu aliposhuka kuona hao watu wanafanya hiyo kazi, wanapiga tofali, wanafanya, Mungu akasema hao watu kwa sababu wako pamoja na wako na umoja, hakuna jambo lolote litawazuia wewe kuweza kufanya nini? Kufanya. Ukiona tu watu mambo haifanikiwe, ni watu wako pamoja lakini hawana nini? Umoja. Watu wakiwa pamoja na umoja, tuna uwezo ya kununua Mbezi Beach. Unasikiliza? Hii Mbezi Beach tuna uwezo. Lakini ukiona watu wako pamoja na hawana umoja, hata kununua shindano ni kitu ngumu. Sasa kitu gani? Mungu aliniambia leo nisende point. Tumeshafika pointi ya pili. Nilitaka kwenda pointi ya tatu, lakini Mungu akaniambia rudilia pointi ya kwanza. Ndio pointi muhimu, ndio pointi ya maana. Familia yote yenyewe wakiwa pamoja bila umoja, hamtaenda mahali popote. Kanisa yote watu wakiwa pamoja bila umoja, hamtaenda popote. Sasa kitu gani inaweza kusababisha watu kabisa wakuwe pamoja na umoja? Ni kitu gani na nguvu sana kusudi sababishe watu wakuwe pamoja na umoja? Chukua Biblia yako takatifu. Ni andiko tumewahi kuongea na watoto wa zamani, lakini Biblia kila siku ni kitu. Kitabu ya Luka Mtakatifu sura yake ya 10 mstari wake wa 25 mpaka 34. Luke chapter 10 verse 25 to 34. Luke chapitre 10 verset 25 jusqu'à 34. Luka, kama umepata sema amina. Luka sura yake ya 10, kitabu ya Daktari Luka sura ya 10 mstari wake wa 25 30. Tutasimama tusome. Hamuhitaji kuambiwa Wakristo wa kanisa hii kusimama kwa ajili ya kusoma neno ya Mungu.
Tazama, mwanasheria mmoja akasimama akasema, Mwalimu, fanye nini ili nirithi uzima wa milele?
Akimsema mwalimu.
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia yule kwani au Haya tawe dai haki aliulizwa Yesu
Na jirani yangu ni nani?
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu akamtoka Samaria, akamwondoa mtu kutoka
Mm.
wakamwacha karibu. Kwa 26 Kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona ambao ndilo alifika pale akamwona
Mm. Mm. Mm.
Msamaria mmoja Alifika hapo alipo, alipomwona akaangukia miguuni pake, akasema, akamvalisha joho na akamweka mpaka siku ya leo.
Mm. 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 Mm.
Hata siku ya pili akatoa kinywaji hiki akampa mtumishi wake akisema, "Mtoto huyu mtoto utakapokuangalia mimi nitakaporudi."
Mm. Mm. Uonaje?
Waonaje wewe kati ya hawa watatu?
Mm. Mm.
Ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyekuwa
Mm.
Akasema, yule aliyemfungulia. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ufanye.
Fanya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Keti chini. Nakwambia mahali pana umoja, watu wakiwa pamoja na umoja, hakuna kitu kinaweza kuwashinda. Lakini sasa kitu gani inaweza kusababisha watu wakuwe pamoja na wakuwe na umoja? Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa anafundisha mwanasheria. Mwanasheria ni kusema profesa wa chuo ya Biblia. Wale Biblia kwa Agano la Kale haikuwa ya kuwa Agano Jipya. Mungu alimpatia Musa sheria 613 na mmoja wa profesa wa Masadukayo wale wanafundisha sheria. Sheria ya kwanza inasema, sheria ya 10 inasema, sheria ya 20 inasema, sheria ya 50. Nakwambia hii ni kanisa ya mafundisho, si kanisa ya mahubiri. Mungu hajawahi kumpa Musa sheria 10. Mungu alimpatia Musa sheria 613 na ndani ya sheria 613 kulikuwa amri 10. Sasa huyu profesa Msadukayo waliokuwa wanafundisha sheria kwa chuo ya Biblia na waliokuwa wanafundisha katika hekalu, walipomsikiliza Yesu wanamjua ni mtoto wa kusoma, wameelewa makuzi yake, wameelewa. Lakini wanapomsikiliza anafundisha, anaombea watu, miujiza inafanyika, watu wanapona, inawachangaza. Na Yesu pia alitokana na familia maskini, kwa alitoka chini akaenda wapi? Maisha yake naye ikafanya nini? Ikapanuka mpaka wafalme ndio walikuwa wanatamani kumwona. Na lazima, haijalishi tumetoka kwa familia gani, haijalishi tumetoka background gani, haijalishi tumezaliwa kijijini, haisiwe sababu ya sisi kukosa kufanya nini? Kupanuka. Haijalishi umesoma au kusoma, Yesu hakusoma. Sasa huyu profesa alipomuona Yesu anapanuka, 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 na hawajamuona kwa shule, hawajamuona primary school, hawajamuona secondary school, hawajamuona university, akasikia aibu kumuuliza Yesu maswali mbele ya watu. Sasa ndio profesa akamfuata akamwambia. Na mtu akisha kuwa profesa wa chuo, elewa, ana magari, ana mashamba, ana biashara. Kwa hiyo maisha yake ya kidunia ilikuwa imefanya nini? Imefanikiwa, amepanuka. Lakini mtu ana maisha mbili. Lakini watu wengi wakiwa duniani wanang'ang'ana na maisha ngapi? Moja peke yake, maisha ya kimwili. Kwa sababu vitu vyote, magari, manyumba, pesa, vyote tuko tunatafuta kwa ajili ya mwili, lakini hii maisha ni ya muda tu. Maisha ya kweli na halisia ni maisha ya kiroho. Tutapokufa ni mwili na nafsi itapumzika, lakini roho ya mtu haikufa, na hii inaishi milele. Na watu wengi hawang'ang'ane hata kwa akili yao, hawafikirie kisha hii maisha ya pili nitakuwaje. Na watu, mtu akikwama kwa hii maisha ya kwanza peke yake, ndio wanakuwa na vita, wanakuwa na wivu, wanakuwa na fitina, wanakuwa kwa sababu wao wanaona vile atapata gari, vile atapata ni ugomvi, shida, wivu, chuki, kwa sababu wanaangalia maisha mafupi peke yake, maisha ya kimwili. Lakini mtu akijaribu kuangalia maisha ya pili, anaweza kujizuia na mambo mengi na kujiepusha na mambo mengi. Sasa profesa alikuwa amepanuka, amepata maisha ya kimwili, ana magari, ana manyumba, ana kazi nzuri, lakini kwa sababu yeye ndio anafundisha, anajua mtu ni mbili, mtu wa kwanza mtu wa kimwili ni mtu wa muda mchache, mtu wa pili mtu wa kiroho ni mtu wa milele mwenye hatakufa. Akamwendea Yesu. Biblia inasema anaenda kumuuliza swali kumjaribu, lakini kwangu mimi sitaki kuangalia majaribu, nataka kuangalia umuhimu wa swali. Unasikia? Na watu wengi wanaokuja makanisani wana swali yao ni maisha moja ya kimwili, biashara, ndoa, kazi. Si mbaya, lakini usikwamie hapo. Hii ni maisha ya miaka 50.
Hii ni maisha ya miaka 70, hii ni maisha ya miaka 80. Utaviacha hapa, hautaenda na. Sasa akili yako isikwame tu kwa hii vitu ya hapa duniani. Huyu profesa akili yake haikupenda kukwama tu kwa vitu ya dunia peke yake. Akamwendea Yesu akamwambia, mwalimu. Anamkubali Yesu ni mwalimu. Akamwambia, mwalimu, hata kama kuingia shule, lakini vile uko unafundisha ni tofauti. Nifanye nini kusudi nipate kupata uzima wa nini wa milele? Au sheria gani nitumie kusudi nipate kupata uzima wa milele? Kwa sababu vya dunia tayari nimepata, nina magari, nina kazi nzuri, nina nyumba nzuri, nina mke, nina watoto, nina kila kitu, lakini nabaki hapa problem. Nipende nisipende, nitakufa. Mobutu alikufa Kongo, aliacha kwa akaunti ya Swiss dola trilioni 4 ya dola bilioni, lakini leo hawana chochote. Kadafi, nchi ya Libya, watu hawakuwa wanalipa nauli, watu hawakuwa wanalipa hospitali, watu hawakuwa wanalipa shule. Alikuwa tajiri akapandukia, lakini apende asipende aliviacha. Sasa hii maisha yakiisha kuviacha, kweli tunaifikiria? Kweli tunaipangia? Sasa kabila huyu profesa alikuwa mzuri sana, akamwambia nifanye nini? Kwa sababu nilishafanya ya kidunia yote nimeipata, sasa ya kiroho nifanye nini kusudi nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, Yesu akaelewa yule anayemswali swali, yeye ndio anafundisha watu ndani ya kanisa na ndio anafundisha watu kwa vio ya nini? Ya Biblia. Akamwambia swali, ndio hata unaniuliza swali, lakini kule chuoni unafundisha watu sheria inasema nini? Profesa mwenyewe akajibu akasema, umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako. Nisikilize, kuna watu wanapenda Mungu kwa moyo, lakini hawakumpenda kwa akili, hawakumpenda kwa nguvu. Mungu anahitaji apende kwa mifumo ngapi? Ine, si tatu. Umpende Mungu kwa moyo wako wote, hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa akili yako, moyo uko hapo, kwa akili yako yote, akili iko hapo. Sasa kwa nguvu yako yote na kwa mali yako yote. Mungu apendwe kwa staili moja, lakini Mungu anapendwa kwa staili ngapi? Nne. Sasa umpende Mungu kwa moyo wako wote, si nusu. Umpende Mungu kwa akili yako yote, si nusu. Umpende Mungu kwa nguvu zako zote, si nusu. Na umpende Mungu kwa mali yako yote. Na akamwongezea, na umpende jirani yako jinsi unajipenda wewe mwenyewe. Ni profesa anajibu. Kama jibu ya profesa aliyekuwa anamuuliza Yesu anataka uzima wa milele, kama ilikuwa jibu iko feki, Yesu angemwambia hapana, haujajibu vizuri. Ungesema sema lugha rasha kababa randarabashikibeba shaka baba baba rabababa, ndio utaingia mbinguni. Lakini Yesu akamwambia umejibu vema. Kama mtu anataka kuingia mbinguni lazima apende watu wangapi? Watatu. Mpende Mungu, lakini Mungu anapendwa kwa staili ngapi? Nne. Moja, upende. Sasa profesa akamuuliza Yesu, kumpenda Mungu haikuwa tatizo, ana uwezo. Kujipenda mwenyewe haikuwa tatizo, ana uwezo. Lakini problem yake ilikuwa ni jirani. Akasema sasa sitaki kukosa mbingu kwa sababu ya nani? Ya jirani. Na nakwambia mahali kote hakuna upendo hakuwezi kuwa na umoja. Unajua kama sikupendi, hata ameniangalia mbaya. Uliona vile aliniangalia. Sasa mimi nauliza, ulijuaje alikuangalia? Kwa hiyo wewe ulimwangalia na yeye alifanya nini?
Kwa hiyo mliangaliana. Unaona vile aliniangalia? Kwa hiyo mlifanya nini? Mliangaliana. Mahali hakuna upendo, kila hatua, kila jambo, kila nini inafanyika, inatafsiriwa kwa lugha nini mbaya. Profesa akasema kupenda Mungu nitajitoa, nitampenda kwa moyo wangu wote, nitampenda kwa nguvu zangu zote, nitampenda kwa akili yangu yote, na nitampenda kwa mali yangu. Lakini problem, mimi mwenyewe kwanza najipenda, nakula vizuri, navaa vizuri, natembelea gari nzuri, naishi mtaa mzuri, lakini problem, jirani yao ni nani? Na usikose mbingu kwa sababu ya jirani. Be careful. Tajiri alikosa mbingu kwa sababu ya jirani yake Lazaro. Tajiri hakuwa mwizi, tajiri hakuwa mzinzi, tajiri hakuwa mwongo, tajiri hakuwa na masengenyo, lakini alikosa mbingu kwa sababu kila siku jirani yake maskini Lazaro anakuja, anashindwa kumsaidia na vitu aliyokuwa navyo. Biblia inasema Yesu akatoa mfano. Nakwambia mifano yote ya Yesu ilikuwa mifano hai. Usiende kuhubiri. Sisi tuko tunatengeneza kanisa ya watumishi wa Mungu, hatutengeneze kanisa ya washirika. Usiende kuhubiri so Bwana Yesu asifiwe, amina. Mbuzi na chui walikuwa marafiki, unadanganya kanisa. Hakuna siku mbuzi na chui watakuwa marafiki. Chui atakula mbuzi. Mifano yote Yesu alikuwa anaweka ni mifano ya vitu vinawezekana. Yesu akasema mtu mmoja alitoka Yerusalemu na kushuka Yeriko. Kwa nini anasema Jerusalem ina jina mbili? Jerusalem jina yake ya kwanza ni Jerusalem, maana yake mji wa haki, kwa sababu itatawaliwa na mfalme wa nani? Wa haki, Yesu Kristo Mnazareti. Lakini jina ya pili ya Jerusalem inaandikwa katika kitabu ya Ezekieli 48:35. Biblia inasema jina hiyo mji, kwa sababu sanduku ya agano ya Mungu iko pale, itaitwa Jehova Shama, Mungu yuko hapo. Sanduku ya agano ya Mungu mahali pote ilikuwa, hiyo sehemu ilikuwa inaitwa nini? Jehova Shama. Mungu alikuwa anapatikana. Watu wote waliokuwa Yerusalemu walikuwa wanapatikana mbele ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana watu walikuwa wanatoka Egypt, watu walikuwa wanatoka nchi mbalimbali, wanaenda mbele ya uwepo wa nani? Wa Mungu Yerusalemu. Na ndio vile sasa mtu akienda pale akiwa mgonjwa, akienda akiwa amefungwa, akienda matatizo, atarudi pale amefanya nini? Amepata solution. Na ndio tunapokuja hapa Jumapili, tunakuja Jerusalem, Jehova Shama, tunaenda katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana nahitajika nikosekane mbele ya uwepo wa baba yangu mzazi, nahitajika nikosekane mbele ya uwepo wa shangazi, nahitajika nikosekane hata mbele, lakini sihitaji kukosa mbele ya presence ya Baba. Kwa sababu tunakuja hapa na turudi vile tunakuja. Na huyu mtu aliyetoka Jerusalem, kwa hiyo ni mtu anamjua nani? Mungu. Kwa lugha yetu tunasema amefanya nini? Ameokoka. Na kama alikuwa Jerusalem, kwa hiyo matatizo yake yote ilikuwa imefanya nini? Imepata jibu. Alikuwa amepata sehemu ya mali imemwangukia, alikuwa amebarikiwa na Mungu, kazi yake inapanuka. Na mara mingi wakati watu hawajabarikiwa, wana tabia na mazoea ya kuja mbele ya uwepo wa Bwana. Kama mtu ana kazi, unamuona anakuja, baba tenda maisha, baba tenda maisha, baba tenda maisha. Kama mtu ana mchumba, anakuja kanisa, baba tenda maisha, tenda maisha, tenda maisha. Kama mna akishapata kile alikuwa anatafuta, maneno ya Mungu kwisha kwisha. Nimewaona wengi wengi, sitaki kuongea hapa. Kenya ilikuwa natuzikisha tulipoanza kanisa, wache mtoto pale kwa ajili inafanya kazi pale Kenya. Washirika wengi tulikuwa na, kulikuwa wana na kipato wala mwanzo mwanzo, lakini wengi walikuwa hawana kazi, na maisha ya Kenya iko tight, iko ngumu, ni maisha ya mahesabu. Maisha hapa Tanzania iko ngumu, lakini maisha ya Kenya iko ngumu kabisa, kwa sababu hakuna urafiki, hakuna kusalimiana, hakuna kutembeleana. Tulifungua kanisa na mpaka vile tulitoka, hauwezi enda kwa nyumba ya mshirika yoyote. Ukimwambia nakuya kwa sasa, una shida gani? Eleza shida yako hapo. Sasa mahali hakuna urafiki, hakuna salamu, maisha iko ngumu.
Wakenya wanaishi kushinda wazungu. Mlango inafungwa kila siku, afungue akiwe ndani akiwe nje, mlango inafungwa kila wakati. Sasa tulikuwa na washirika wengi, karibu 70% hawakuwa na kazi. Tukaanza kuombea, Baba tenda, bariki watu wako, wafungue. Lakini kitu tulikuwa kushangaa, kiisha Mungu kujibu maombi yetu, watu walipata majibu, lakini kanisa ilipata shida. Kila mtu akipata kazi anaishia, huyu akipata kazi anatoroka, huyu akipata kazi anatoroka. Ukimpigia tu, tutaonana dokta, ni kazi tu, ni kazi tu, ni kazi tu. Sasa mara mingi watu wanakuja kwa uwepo wa Mungu wakiwa na shida, lakini wakishapata solution ya matatizo yao, watu wanatoroka uwepo wa nani? Wa Mungu. Na huyu ndugu aliyekuwa Jerusalem, kwa sababu alikuwa katika uwepo wa Mungu, alibarikiwa, aliinuliwa, alifanikiwa, akaona aweze tena kukaa katika presence ya Mungu. Najua Mungu kwetu ni baba, na ukiwa baba mzazi amruhusu mwanawe afanye kila kitu anachotaka, hata kama mbingu itatubariki, hata kama mbingu itatupeleka viwango gani, hata kama mbingu itatufanyia hiki na hiki na hiki, lakini Mungu baba yetu aturuhusu kufanya kila kitu sisi tunataka. Na huyu mtoto akaanza kuwashwa, ana mali, ana magari, ana manyumba, ana kampuni, ana hiki na kila saa, lakini akiwa kwa uwepo wa baba hawezi kufanya kila kitu anachotaka. Akaamua kufanya nini? Kutoka. Najua watu wengi waamua kufanya nini? Wakishabarikiwa, wakishainuliwa dunia, wanataka kufanya kila kitu kinafanyika duniani. Sasa wakiendelea kubaki kwa kanisa, itakuwa vigumu wafanye kila kitu wanataka. Mwisho ya siku wanatoroka. Walikuwa wanapatikana kwa ibada kila siku, wanaanza kupatikana Jumapili. Walikuwa wanapatikana Jumapili, anaanza kupatikana mara moja, na mwisho ya siku huyu mtu akatoka. Lakini Biblia inasema alipotoka katika uwepo wa Baba, alipotoka Yerusalemu, Biblia inasema akashuka chini. Mtu akitoka tu katika presence ya Mungu, na kitu inathibitisha mtu anatoka katika uwepo wa Mungu, anaacha kufanya mambo tano. Kitu ya kwanza, hapatikane tena kanisani. Yeyote akuje kwa ibada, apende asipende, ameshuka kiroho. Utamwambia mchungaji masababu yako, unajua kuna hii kuna hii, mchungaji atakuelewa, lakini mbingu haitakuelewa. Na si mchungaji atasema huyu ndio anahitaji kwenda mbinguni na wewe na mchungaji tunaye napambana na yeye kama ataingia au ataingia. Mtu yoyote apatikane katika presence ya Mungu, apende asipende, ni mtu ameshuka kiroho. Namba 2, ukishakosekana katika uwepo wa Mungu, kitu ya pili itakushinda kuomba. Utaanza kushindwa kuomba, ameshuka kiroho. Kitu ya tatu inathibitisha mtu ameshuka kiroho. Kama mtu aombi, kufunga inakuwa ngumu, unakula ugali kila siku, na mtu anakula ugali kila siku. Kwa maisha yetu kuna pepo ya aina hii, haitoki tu kwa kuomba, lakini inatoka kwa kuomba na kufunga. Mtu yote anayekula ugali kila siku ameshuka kiroho. Namba 4, hataweza kukesha. Ilitokea hapa, si mkesha ya kanisa, kwa mkesha hata kwako unaamka usiku, unatembea usiku. Yesu anawaambia wanafunzi wake, amkukesha hata lisaa moja. Kulala kila siku kimwili ni mzuri, lakini kiroho ni mbaya. Naamka katikati ya usiku, unatembea kwa nyumba, unatembea kwa toilet, unatembea kwa sebule, unatembea huko unatamka. Ukesha. Kama kitu ya kwanza, kama ufike kanisani hautaweza kufanya kitu ya pili, hautaomba. Na kama utaomba uweze kufanya kitu ya tatu, hautafunga. Na kama utafunga uweze kufanya kitu ya nne, hautakesha. Na kitu ya tano, hautakuwa na muda ya kusoma tena neno ya nani? Ya Mungu. Utakuwa kwa TikTok, Facebook, nini, lakini maneno ya Mungu nape. Akatoka katika uwepo wa baba yake kwa sababu amebarikiwa, ana mali, ni tajiri, iko handsome. Unajua mtu wote ni mzuri wakati anabarikiwa. Na alikuwa anaenda wapi? Anashuka Yeriko. Yeriko kwa Kiswahili ni mji wa starehe. Na mara mingi tunapobarikiwa na Mungu, tunataka vitu Mungu ametubariki na twende kufanya nao starehe ya dunia.